Mesis Yesu poke. Muko salama? Bwana asifiwe. Baba Askofu Bishop Sipai, tumeshukuru sana kwamba umetembea muda mrefu, kilomita nyingi, kuja kutuonyesha heshima ya kutupokea hapa katika kanisa. Si jambo ambalo tumeichukulia kwa urahisi, tumeichukulia kwa uzito sana. Na utusamehe kwa kukuja kuchelewa kwa sababu ya shughuli ambayo tulikuwa nayo kule Vihiga. Tungefika hapa saa 4 vile tulipanga. Mheshimiwa Senator wa hapa Narok, Mheshimiwa Minority Leader wa National Assembly, Mheshimiwa Junet Mohamed, ambaye si Mkristo lakini ameonelea vizuri akuje aombe na sisi. Sio pia ni mzuri amefanya. Mheshimiwa wa Deputy Party Leader, Mheshimiwa Senator Osotsi wa Vihiga, Mheshimiwa Deputy Governor ambaye amesimamia Governor ambaye ni rafiki yangu sana, Governor Patrick Ole Ntutu. Nilizungumza na yeye nikamwelezea nitakuja kanisa leo, akaniambia ingawaje hataweza kufika, hii kanisa anaipenda sana na yeye ni kama mmoja wa wakanisa hapa, na amesema atatuma his deputy, na nimefurahi sana kwamba deputy wake amekuja, na mimi pia aliniambia nilete salamu zake ya Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu, governor wa Narok. Mmepokea? Na nimefurahi sana kusikia ya kwamba hata hizi kipasa sauti, vitu yote hii marekebisho ya kanisa, yeye mkono yake imekuwa hapo, hapo ndani. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama hapa Narok, ambaye ndiye amenileta hapa na hao wageni wote, Mheshimiwa Kazaro, waheshimiwa ma MCA, waheshimiwa aspirants, watu wote wanachama wa ODM, na nimeona pia wanachama wa UDA. Mimi nimefurahi sana. Mheshimiwa Kazaro, vile tulisema tutakuja Narok kukutana na delegates wetu wa chama cha ODM, ikiwa kama maadhimisho pia ya miaka 20 tangu chama cha ODM ianzishwe. Tulisema kwa sababu itakuwa ni Jumapili, pia tuombe kwanza kwa kanisa, tuombewe ndio Mungu atuelekeze tukiendelea kwenda kukutana na delegates. Na wewe nilikwambia tafuta kanisa tuje tuombe, na wewe ukakuja kwa kanisa yako ukasema tukuje hapa CCI Ntulele. Lakini wacha nikwambie siri ile ambayo ilinifanya nikuje sana ni vile sasa ulinipatia simu nikaongea na bishop ambaye alikuwa ni mama, nikasema the pastor of the church. Sasa akisema ongea na pastor, mi nikafikiria nitasikia Bwana asifiwe. Nikasikia Bwana asifiwe, nikajua ni kanisa ambaye mama ndio ako hapa ameongoza. Nikasema kwa sababu hiyo sasa nitakuja zaidi, kwa sababu lazima tushikane pia tusongeshe uongozi wa kina mama pia ikue mbele. Mimi kama kiongozi ambaye ni mama. Sasa kwa sababu wenzangu wameongea sana na wamesema kwa sababu gani tuko hapa. Tulikuja kwa maombi ndio twende tukutane na delegates kwa maadhimisho ya miaka 20. Na nyinyi mnajua hatuwezi zungumzia miaka 20 ya chama cha ODM bila kuzungumzia jamii ya Maa. Kwa sababu safari ambayo tumetembea kama chama tumetembea pamoja na jamii ya Maa. Wamesimama na Raila Amolo Odinga ambaye pia aliniambia nilete salamu zake hapa kwa kanisa. Sijui kama mmepokea. Bishop Baba amesema niwasalimie sana. Tukikumbuka chama chetu hatuwezi zungumzia bila kuzungumzia Mheshimiwa William Ole Ntimama.
ambaye alikuwa mzee wetu hapa, ambaye alishika chama na ametembea na chama. Na Mheshimiwa Senator, nataka kukushukuru sana kama kiongozi wa chama cha ODM ambaye sasa ndio kiongozi mkubwa zaidi wa chama cha ODM. Ndio tuone vile chama imesimama, lazima tuendelee pia sisi kutafuta viti, kutafuta ma MP tuwaongeze, kutafuta ma MCA tuwaongeze Kazaro, na hiyo itatoka pale grassroots, pale chini zaidi. Na mimi nataka niseme ya kwamba kuna wale ambao wameshughulikia chama Kazaro kama wewe, kuna kina mama wameshughulikia chama, kuna vijana wameshughulikia chama, kuna walemavu wameshughulikia chama. Wakati chama imepata viti na wakati tunafanya nomination, lazima tuangalie wale ambao wameshughulikia chama sana mashinani. Saa hiyo usilete hesabu ya wewe umesoma mpaka wapi, kwa sababu saa ile wamama wanatafuta kura, hakuna watu wanauliza masomo. Sasa wakati wa nomination wasiulizwe masomo, wasiulizwe hii mambo yote, wachukuliwe waende, kama ni Kiswahili hawajui watajifundisha wakiendelea. Sasa tumesema tuko ndani ya ile broad based government. Na Bishop umesema tuwe washujaa na tujue ni nini, ni wapi tumetoka, ni wapi tuko na ni wapi tunaenda. Sisi tunajua mahali tumetoka kama chama, tunajua mahali tuko na tunajua tunaenda wapi. Tuko katika hii broad based government kwa sababu vile baba ameeleza miaka nenda miaka, vile baba ameeleza hapo mbeleni kwamba ilifika mahali nchi ilikuwa inaenda kuharibika. Na president alisimama, President William Ruto akasema, nataka kuuliza viongozi wote wa siasa tukuje pamoja tushikilie nchi, kwa sababu kwanza lazima tuwe na nchi ndio tuwe na uongozi. Kama hakuna nchi, hakuna uongozi. Siwezi kuwa governor kama nchi haiko. Huwezi kuwa president kama nchi haiko. Hatuwezi kuwa na Governor Ntutu kama nchi imeharibika. Ndio baba alisema wacha tushikane, tutunze nchi yetu kwanza. Tukishatunza nchi, mambo ya uongozi tutaangalia huko mbele. Na baba is a statesman. Kila wakati amesimamia nchi. Na hivyo ndio kwa sababu tuko pale ndani ya broad base. Lakini nafurahi sana kwa sababu Senator Ledama amesema, mimi nikiingia hapa nimeona soko iko hapo, lakini kitu kubwa international airport ambayo hatukuwahi kuota kwamba itakuwa hapa Narok. Sasa katika hii broad based government tutakuwa na international airport, ndege inatoka Ulaya inaingia hapa direct bila kupitia Nairobi. Si hiyo ni faida? Si hiyo ni faida? Tusimame hapo ama tutoke huko ndani? Tusimame na broad based ama tukae nje? Tusimame ndani ama tukae nje? Watu wa Maa, tusimame ndani ama tukae nje? Ndani kwa Kimasai inaitwa aje? Ha? Hatua. Na nje? Bo. Hatua ama bo? Hatua ama bo? Bas, sisi tuko hatua, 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 poki, hatua. Hapo ndani. Nikimalizia, Bishop, nataka kukushukuru sana kwa sababu umezungumzia jambo ambayo ilikuwa inaniumiza kwa roho. Hiyo jambo ambayo niliona msichana pale kama anachapwa ati kwa sababu amekataa kuoleka. Hili ni jambo ambayo mimi nimefurahi kwa sababu wewe kama kiongozi wa kanisa umezungumzia, kwa sababu watu wetu wanasikia viongozi wa kanisa. Na mimi pia kama kiongozi mama, mmoja wa wale mama saba ambao wamechaguliwa kama magavana, lazima niseme ya kwamba jambo kama hilo in this century tuachane nayo. Wacha watu wasichana wasome, waende shule, wasome, waoleke kwa wakati ambao wamekuwa kina mama. Lakini tusichukue watoto tufanyie ile jambo. Na si hapa kwa Masai peke yake, hata kule Homa Bay juzi tumekuwa na shida. Msichana miaka 13 Amechukuliwa na mtu, amekuwa raped, ameuawa, amechomwa na acid. So si hapa kwa Masai peke yake, inafanyika mahali mingi. Na sisi lazima tusimame tuseme hatutaki hiyo jambo, ikome na sheria ichukuliwe, watu kama wachukuliwe hatua kamili. Na nikimalizia, kesho kutaanza ile shughuli ya watu kujiandikisha kwa kuwa wapiga kura, voter registration exercise. Mimi nataka kuomba wanachama wote wa ODM na Wakenya kwa jumla, tafadhali tujitokeze kwa wingi, tujiandikishe kama wapiga kura. Kuna wale wanasema wao ni one term, wale wanasema ni two term, kuna wale wanasema tuko ODM, kuna wale wako chama zingine. Hakuna kitu utafanya bila kura yako. Kura yako ndio silaha yako. Sasa tujitokeze wote, we register as voters in big numbers so that we can make our decision come 2027. Asante sana Bishop, na mimi nilikuwa nataka kuomba hao wenzetu. Leo tulikuja kwa maombi, lakini hatuwezi kuja tu ati tumekuja kwa maombi mkono tupu. Yeah. Lakini hii project ya wall hii sasa ni yetu. Hii ni yangu na Junet na Ledama na Osotsi. Ni yetu. Kazaro, project ya wall ni yetu. Sawa sawa. Sasa leo ile ambayo tuko nayo tutawacha hapa. Ile itabaki juu yake ndio wall iishe. Mimi na Kazaro nitatafuta hawa tulete Kazaro akuje nayo imalize hiyo wall. Ndio hiyo wall ikikuwa hapa utakumbuka ya kwamba ni sisi tulikuja tukaongezea ile ya Ntutu tukamalizia wall ya hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wacha niite Ledama arudi tuweke pamoja what we have.
Basi, situmshukuru Mungu kwa hayo. Bishop, mimi ningesema tafadhali uje ndio na pastor ili tuweze kuwakabidhi kitu kidogo ambaye kila mtu ambaye atakuwa naye. Usosi, unajua yeye ndio chairman. Karibu. Haya. Kitangaza hiyo shia shu. Kitangaza? Okay, asante. Nimeambia karibu.